Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Mpendwa, na wewe unanitazama na unanitegea sikio na unanifuatilia katika siku ya leo. Mpendwa, ninachukua nafasi hii kukaribisha kuweza kuungana nami kuyapokea maneno ya Mungu. Kumbuka siku zote tunakuletea habari njema za ufalme wa Mungu, na hapa tunamhubiri Bwana wetu Yesu Kristo, na ujumbe huu unakufikia moja kwa moja kutoka ufalme wa nuru na utakatifu, na anayekufikishia ujumbe huu katika siku ya leo ni mwinjilisti Edmond Obedi. Pendwa, nikushukuru sana kwa kuwa wewe unaona na unaamini kabisa kwamba unapokea chakula cha uzima. Haleluya! Na haya ni maneno ya Mungu ambayo tunakuletea siku zote. Tunamhubiri Bwana wetu Yesu Kristo, na hatujihubiri sisi wenyewe kama wengi wenu mnavyokimbilia siku hizi kutafuta makanisa, sehemu ambazo zinawafanya mujisikie kwamba mmeridhika, eh? Yaani sehemu ambayo unasikia kwamba umefika kweli kweli, yaani sehemu ambayo hakuna anayekukwaza, hakuna anayekemea dhambi. Ndivyo wengi wenu mnaishi maisha ya leo, mpendwa. Yaani unakimbilia kutafuta kanisa, akijumba fulani fulani ambapo utaenda pale ukae na utulie, hakuna anayekukwaza. Watu ambao wako pale, yani wote mnafanana, mnavaa nguo za aina moja, mnaongea lugha moja, labda mna elimu moja au ni watu ambao ni wa kabila moja. Na wewe unajua, yani mko kabila moja, na ukienda makanisani, ukienda makanisa mengine, kama watu sio kabila moja, ndio utakuta kuna minong'ono, kuna mifarakano. Wanasema unaona yule sio wa kabila letu. Sasa hiki ndio kifo cha wengi. Na wewe mpendwa unanitegea sikio katika siku ya leo, napenda nikuulize, kanisani au kanisa unapoingia wewe, je, ni watu wa namna gani? Je, unaingia kanisa ambalo linakufanya ujisikie comfortable, eh? Yani sehemu, yani kama umestarehe, kuna kastarehe fulani fulani, eh? Yani ni amani, lakini ni ile amani ya kidunia, ya kipagani. Maana hakuna anayekemea dhambi, hakuna anayekemea uovu, hakuna anayesema kweli, mpendwa. Na ninyi mnajidanganya kwamba akukimbilia hayo makanisa kwamba ndiko kumpata Yesu Kristo. Lakini mimi katika siku ya leo, acha nikwambie wazi kwamba mpendwa, akukimbilia hayo majumba sio kumpata Yesu Kristo. Wewe kwenda sehemu ambayo inakufanya ujisikie kwamba oh, kuna kastarehe fulani, yani I am so comfortable, hapa hakuna shida, hawa ni kwazi, eh? Na angalia hawa watu, inaonekana ni level zangu hawa, eh? Mnavaa miniskirt hizi, mnavaa nguo za aina moja, bei nguo za bei kubwa sana, watu wenye ngozi ya skin color ya aina moja, rangi moja ya ngozi, watu ambao ni watu wa chama kimoja, sijui ni chama cha kiconservative au chama cha kiliberal au ni sijui ni chama gani. Wewe unaona kwamba ni watu ambao mnaongea siasa, same politics. Labda ni kanisa ambalo limejaa walimu wengi au limejaa wanasiasa wengi, kwa hiyo watu wa viwango vile vile, ndio unajisikia hapa mimi nimeshafika. Mpendwa, mazingira kama hayo hayamaanishi kwamba umempata Yesu Kristo. Wewe unaenda kwa manabii, kwa mitume, hao watu ambao unaona ni wa viwango vya juu, wanaongea lugha kubwa kubwa, ni wasomi wakubwa sana. Hawapendwa hata Yesu mwenyewe, mwana wa Mungu aliye hai. Oh, hallelujah, glory to God. Hakuwa na elimu hizo kama wewe unazoona wachungaji wako, manabii zako, mitume zako wanazo, na wewe unaona hawa ndio wahubiri wa kweli. Mimi sisemi kwamba kusoma ni kitu kibaya, lakini that is not the justification. Hiyo haimjustify mtu kwamba ni mtumishi wa Mungu. Ni upagani uliopindukia. Wewe haujajua maana ya mtumishi wa kweli. Ukienda kuangalia manabii wengi wa zamani, mitume wengi wa zamani, Wengi wao hawakuwa na elimu hizi. Wewe unazozishobokea mpendwa, unazozikimbilia, unazoangalia na kuzitumia kama vigezo na kipimo maalum cha mtu kuwa mtumishi wa Mungu aliye hai. Hapana mpendwa, ni kuwa tu mtu amejaa upako, nguvu za kimungu, Roho Mtakatifu. Haleluya, glory to God. Mtu anayeongea kweli. Na mpendwa, unajua wazi kwamba maandiko matakatifu yanasema kwamba Yesu pekee ndiye njia, kweli na uzima. Nami nikwambie wazi mpendwa, wewe unanitegea sikio katika siku ya leo, kwa kuwa hizi ni nyakati za mwisho, nikwambie wazi kwamba hauwezi kupata uzima pasipo Yesu Kristo. Kwenda makanisani mpendwa, wewe kuwa mwana dini fulani mpendwa, haikufanyi wewe kuijua kweli. Wewe kufundishwa na mtu mwenye elimu, awe na ma PhD yake, awe na ma PhD 7 8, mpendwa, sijasema kwamba ni kitu kibaya, lakini hiyo haikufanyi wewe kuipata kweli, maana kweli inapatikana ndani ya Kristo mwenyewe. Kwa hiyo lazima ukae ndani ya Kristo mwenyewe na sio ndani ya dini. Haleluya! Wewe kama unataka kuiona njia katika dunia ya leo ambayo imejaa upotoshaji na uongo mwingi mpendwa, lazima uje kwa Yesu uambie hawa matapeli kwamba mimi siwataki ninyi, ninamtaka Yesu Kristo. Na ndio maana ninakwambia siku zote, haleluya, glory to God, nakwambia mpendwa, tunamhubiri Yesu Kristo wa Nazareti, yeye aliyetufia msalabani. Siku ya tatu akafufuka, na siku hii ya leo na siku zote na milele yu hai mpendwa, ameketi kuume kwa Mungu. Haleluya, Mungu aliye hai, Bwana wa mabwana. Haleluya. Kwa hiyo mpendwa, wewe sijui katika dunia hii unakimbizwa na nini? Unakimbilia nini? Unatangatanga kwa sababu ipi mpendwa? Maana wengi wenu unadhani mchungaji fulani amenikwaza, ona amesema hivi. Yaani mtu anahubiri unadhani ana shetani anakuaminisha huyu amesikia taarifa zako, anakuongelea wewe, bora utoke, hama kanisa. Mpendwa, watu wengi wa mwanzoni walikuwa wamepata sehemu nzuri ya kwenda kupata neno kamili, walikuwa wanalishwa chakula cha uzima, yaani kweli inaongelewa kweli kweli. Lakini wakaona kwamba wao sio ile sehemu, sio comfortable place, sio mazingira rafiki, sio mazingira ambayo yanafanya wastarehe, wapate amani ya kidunia. Wanaona kwamba wao hawafit in. Wakasema mimi nahama na kanisa. Mchungaji huyo anajiona ana kiburi, kumbe yeye mtumishi hana kiburi, anasema kweli. Na mpendwa, unajua maandiko matakatifu yanasema wazi mpendwa, kweli hii tunayoihubiri itawafanya ninyi kuwa huru, na kweli hii ni Kristo Yesu, sio elimu nilionayo kuwa na degree. Mpendwa, hapana, aka tu degree hutu hatuwezi kukufanya wewe uwe huru. Ni kweli kweli, hii ni Yesu Kristo mwenyewe. Haleluya! Na ukijua siri hii, wewe hautaanza kuwashobokea hawa manabii matapeli wanaambia hamjui mambo mengine, sisi tumesoma, tumeenda na Israeli, tumefanya nini. Hayo yote mpendwa, hizo zote mpendwa ni mbwembwe hizo. Sio, hakuna Yesu. Wewe njoo kwa Yesu mpendwa, haijalishi umefanya mambo gani, haijalishi wewe umetenda maovu kiasi gani, njoo kwa Yesu. Watu wengi kwenye makanisa wanaishi upagani uliopindukia. Kwa nini? Kwa sababu wewe uko kwenye makundi ya namna hii, yani, na umechagua kanisa hilo kwa sababu simply because hakuna anayehubiri injili ngumu ngumu, ambayo hapa naposema injili ngumu ngumu mpendwa, ni kwamba ni injili ambayo ni ya Kristo Yesu, yaani ukweli ukweli ambao ni Yesu Kristo mwenyewe. Hakuna kupindisha pindisha mpendwa, anahubiri uzima, anahubiri njia ambayo ni Kristo Yesu. Niye mnataka tu wahubiri ambao wanasema yale yanawafanya mnacheka, Anasema jamaa limesoma kweli, limeenda nchi zote duniani, au amehubiri akaenda mataifa mengi duniani, ndio unaona kwamba ni mhubiri wa kweli. Pendwa, mimi nikwambie wazi, utajikuta wewe umepotea hata wewe mwenyewe kufahamu. Na ndio maana kama maandiko matakatifu yanavyosema kwamba siku za mwisho, haleluya, Mungu ataachia roho wake juu ya kanisa mpendwa, ya watu, Ili kwamba wao wapatikane wale watakaohubiri kweli, wale watakaohubiri injili kamili ya Kristo, ili kwamba watoe ninyi kwenye makanisa, wale ambao mmekufa, mmekuwa watu wa dini. Haleluya! Pendwa, katika siku ya leo mpokee Yesu Kristo. Pendwa, katika siku ya leo ukatae udini, maana hata udini unaanza kuleta mambo ya ajabu ajabu, tunapigana au unakuta kuna bifu, kuna uhasama, kuna ugomvi kati ya Waislamu na Wakristo, kati ya Waromani wenyewe Wakristo kwa Wakristo, na ninyi mnasema ni watu wa Kristo. Ninyi sio Wakristo, maana Wakristo, Mkristo ni mtu ambaye anamfuata Yesu Kristo, yani anakaa ndani ya Kristo. Sasa wewe uhasama, ninyi watu wa mtu mmoja, yani wa baba mmoja, mnakuwaje na uhasama kama hamjamruhusu shetani akaingia ndani yenu akawavuruga? Wewe unaanza kusema, unasemaje? Mimi naenda kusali kwenye dini hili au kanisa hili, dhehebu hili, kwa sababu wengi ya watu wanaoingia kwenye kanisa lile kwamba ni kabila langu, ni watu wenye elimu kama ya kwangu, ni watu ambao wanashobokea au watu ambao wanafuata mambo ya yale ambayo na mimi nayafuata, wanafanya yale ninayoyafanya. Kama ni wazinzi wote mko pale pale. Unasema ana rangi ya ngozi ni kama hii ya kwangu. Kama ni wazungu anasema kanisa la wazungu peke yao, kanisa la watu wa Afrika au weusi, kama mnavyopakana marangi, weusi, weupe, wekundu, brown, pink, yellow na mambo ya namna hii. Au watu wa siasa moja, watu wenye mrengo watu wenye mrengo wa namna moja au marengo yale yale, watu ambao wana mitazamo ile ile. Unajikuta wote mmejaa hapo hapo, watu ambao mnaabudu kwa namna moja, staili ile ile, watu ambao mnafanana fanana katika hata kuabudu kwenu. Na ndio maana unakuta ukikemea kwamba jameni, sawa tunaabudu, lakini inaonekana Mungu hajitwalii utukufu, wataanza kusema wewe sasa unajifanyaje wewe ndo mwenye upako na nini? Hapana mpendwa, Roho wa Mungu anaona kile kilichojificha au yale ambayo mnaficha ndani yenu. Wazinzi humo humo mnaimba makwaya. Pendwa, tusome maandiko matakatifu ni kuoneshe kwamba Yesu anataka wewe uwe wa namna gani. Haleluya. Ukisoma katika Luka mtakatifu sura ile ya 14 mstari ule wa ukianzia mstari ule wa 26 anasema hivi: mtu yeyote anayekuja kwangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu kama hatanipenda mimi zaidi ya baba yake, ya mama yake, ya mke wake, watoto wake, ndugu zake na dada zake, naam hata maisha yake mwenyewe. Yaani mpende Yesu hata kuliko maisha yako wewe mwenyewe. Umpende Yesu Kristo kuliko mwanadamu mwingine yeyote katika dunia hii. Haleluya. Na hapa mpendwa, Yesu hajasema kwamba uwachukie. Anasema kwamba yeye apewe nafasi ya kwanza ndipo uweze kuongea ukweli. Haleluya. Ama kama ni mke wako mwambie ukweli, kama ni mume wako mwambie ukweli, kama ni watoto wako waambie ukweli hapo hapo. Haleluya. Na maisha yako yakitaka kupeleka visivyo, maisha yako yaanze kukwambia mbona wewe ni masikini, si ungeenda kwa fulani akuunge na Freemason na vyama vya Illuminati na vyama vya Secret Society. Mwambie mwili wako huu unawaambia catch, toka nyuma yangu shetani. Ndio unawaambia mwili wako mpendwa, maana kuna wengine miili yenu inawaongelesha, inakuwa na mamlaka juu ya wewe halisi ambaye ni roho. Mpendwa, wewe sio hiki kimwilimwili, hili ni vumbi, yani ni takataka. Uwe mweupe uwe mweusi kama mimi hapa mpendwa, uwe ni mwekundu sijui kama sijui nini, mpendwa, ni takataka. Wote tumeumbwa kutoka kwenye udongo, na ndio maana haututishi sisi, tunakupigia injili live live ya Yesu Kristo, ili kwamba ujue kumtii Yesu, ujue kuishi maisha matakatifu, uweze kuwa nuru mpendwa, uangaze. Acha kukimbia ya dunia.
Sijasema kwamba usifanye kazi au usitafute maisha na nini, lakini mpendwa, Yesu apewe nafasi ya kwanza. Wewe na mimi leo tuko hai, kesho naondoka. Usiwe na hofu ya kuondoka duniani. Oh, bali sema nimejiandaa, haleluya. Oh, Yesu akiniita leo naenda, lakini usife kizembe kizembe, unaitwa na shetani, unaitikia abe, unakubali kufa. Mpendwa, we ni mtu wa namna gani? Lazima ukae jasiri, uwe komando wa Yesu, haleluya, katika maisha haya. Kwa hiyo anasema wewe uyakane au usiyapende maisha yako kuliko unavyompenda Yesu Kristo. Na ukisoma ule mstari wa 33 anasema vivyo hivyo yeyote miongoni mwenu ambaye hawezi kuacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. Na ndio maana Wakristo wengi siku tulizo nazo tunawaambia ninyi au ninyi waenda makanisani, tunawaambia waziwazi kwamba ninyi sio wa Yesu, ninyi sio wanafunzi wa Yesu, ninyi ni watu wa dini, watu wa dini, watu ambao mnafia dini, watu ambao mnawapigania maaskofu wenu, watu ambao kama dini lenu au kanisa lenu, dhehebu lenu likifungwa na serikali, mnadhani kwamba yote yameisha. Hapa sisi tutasalije? Lakini serikali yenu inaposema msilete mambo ya Yesu hapa, sijui Yesu au msimtaje hapa, mnaona kwamba haina shida, mnakaa kimya kimya tu, mnaishi Ukristo wa kujificha ficha kama majambazi na matapeli. Pendwa, lazima tuhubiri injili ya Yesu Kristo. Oh, injili kamili ya Yesu Kristo, siku zote na wakati wote. Kuna watu wengine mnajiona, nikimsema Yesu wa marafiki zangu watanionaje? Na ndio maana wewe umeishi kwenye mazingira haya ambayo yanakufanya uishi kama kastarehe fulani, unakuwa comfortable, yani mazingira ambayo mpendwa unaona unakubalika, yani hawatakucheka, hawatakudharau, hawatafanyaje, hawatakutenga. Mpendwa, Yesu amesema wazi hapa, kubali kuacha vyote ulivyo navyo, hata hao marafiki zako kama unaona hawasomeki, hawaeleweki, wanaelekea wapi, misimamo yao, mienendo yao, pendwa, waambia yaishie hapa hapa. Mimi ni wa Yesu, nakubali kukaa na Yesu, namchagua Yesu above all and anything in this life. Na ndipo mpendwa utakuja kuona matunda mema. Na kusihi mpendwa katika jina la Yesu Kristo kwamba utoke huko. Yani wewe usidhani kwa kuwa yani mnapoabudu mnacheza mchezo mmoja. Hey, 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 mambo kama haya mpendwa, sijasema kucheza ni vibaya. Ila anasema je, maeneo hayo ni comfortable zone? Kuna anayekemea dhambi? Piga injili ya Kristo Yesu. Wapendwa, tunachelewa maana siku zimeisha. Yesu anarudi anytime any day. Hakuna anayejua siku ile na saa, yani haijulikani. Mpendwa, wewe haijulikani unaweza kutoka kwenye hili limwili siku gani, limwili hili kaisha. Na mpendwa, hii ikitokea basi wewe itakumebakia mawili, kuambiwa wewe ni mbuzi au kuambiwa wewe ni kondoo wa kweli ambayo kuna mfuata Yesu Kristo, haukufuata au haukukimbilia haya mambo ya dunia. Na ndio maana maandiko matakatifu hapa yanakwambia yani kuyaacha vyote au kuacha vyote ulivyo navyo. Akasema hata uhai wako, maisha yako usiyapende kuliko vile unavyompenda Yesu Kristo. Yani Yesu Kristo apewe nafasi ya kwanza. Haleluya. Achana na haya mambo ya kwenda kanisani. Unaangalia, mmevaa nguo za aina moja, mnavaa viatu vya aina moja, mmevaa mawigi ya aina moja. Mchina amewatengenezea mawigi akawarushia kanisa lote, mmevaa mawigi the same, ndio mnaona kanisa letu limependeza, na mawigi yanayonuka mnavaa, mmekaa hapo. Wapendwa, ma makeups ya namna ile ile, midomo yenu miekundu tazani asijui ni nini, atu mapepo mapepo mapepo, mmetoka kuzimu kuzimu hivi. Mpendwa, Yesu hataki makanisa kama hayo, anataka watu wanyenyekevu. Yesu anataka watu ambao hawapiganii mambo haya ya kuwa sehemu ambayo wanajisikia kwamba wana amani, yani hakuna anayewakwaza. Mpendwa, Yesu anataka kanisa ambalo lina watu ambao kweli wamempa au wamemkabidhi Yesu Kristo maisha yao, au wamemkabidhi Mungu maisha yao kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo ni kwa lugha nyingine ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Nami nakwambia katika siku ya leo mpendwa, Toka kwenye udini, toka kwenye kanisa la Katoliki, kutoka kwenye Upentekoste, toka kwenye Usabato, toka kwenye Uislamu, toka kwenye Uanglikana, toka kwenye Ubuda, toka kwenye Uhinduism, toka kwenye Ujudaism. Mpendwa, njoo kwa Yesu Kristo, umpokee yeye, yeye peke yake. Mpendwa, umkabidhi maisha yako. Achana na haya mambo ya kukimbilia sehemu wanapotoa tu hela, sijui wanawapa nini. Mpendwa, hayo yote yanaweza kuwa kifo mpendwa, na hapa naongelea wewe, kifo cha milele, yani kukosa uzima wa milele, kwa sababu hapo unapokimbilia ndani ya madhehebu na makanisa hayo hakuna Yesu Kristo. Yesu Kristo mpendwa, unatakiwa kumpata wewe mwenyewe, na ni pale unaposikia tunakemea dhambi au tunakataa maovu, tunakemea maovu mpendwa, tunasema kwamba wanadamu muishi maisha matakatifu, maisha yanayomtukuza Yesu Kristo, na tuendelee kuwa nuru na tuangaze katika dunia hii, ili kwamba Mungu ajitwalie utukufu kupitia mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Mpendwa, niamini kwamba umebarikiwa, na usisahau kuwapa ujumbe huu ndugu na jamaa na marafiki, ili kwamba na wao wapate kubarikiwa. Ninakubariki mpendwa, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.